Ambayo tumeiona kwa neema yake Mungu, si kwa ujanja wetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa neema yake yeye aliyetupenda. Na asubuhi ya leo nataka tukumbushane neno la Mungu kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya Kwanza, sura ile ya 29. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 na tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, angali ni mchanga bado na hana uzoefu, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marumaru tele. Nanyi tena, kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, ninaitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hayo, akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu asubuhi ya leo ni kuiwekea nyumba ya Bwana akiba. Katika somo hili napenda tukumbushane mambo machache sisi kama watoto wa Mungu tuliookolewa na Bwana Yesu na tunalindwa na nguvu zake na tunakaa katika nyumba yake hata leo. Kwa maneno ya ufafanuzi na kwa kifupi ni kwamba kuiwekea nyumba ya Mungu akiba, hiki ni kitendo cha kuifikiria nyumba yake Mungu tunayemwabudu. Lakini sivyo tu, ni tendo la kudhihirisha kwa kiasi gani tunamheshimu Mungu wetu. Mithali 3:9-10 inazungumza ya kwamba mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali zako zote, ndipo ghala zako zitakapojazwa na kushindiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo yanatukumbusha ni kwa namna gani kila mmoja wetu unapaswa kuelewa na kutambua katika maisha yako kuna kazi kubwa ya kumwekea Mungu akiba, lakini pia ni tendo la kujali kazi ya Mungu aliyetuokoa. Mungu ambaye ametuokoa akatusaidia na akatusamehe dhambi, si kutusamehe peke yake, wakati mwingine akatuponya na magonjwa. Kwa wanadamu, ukitendewa jema, unatarajia ya kwamba wewe uliyetendewa au aliyekutendea anatarajia tendo la shukurani litoke kwako wewe uliyefanyiwa. Na ndiyo maana Watu husikia vibaya na watu wengine hujuta wanapokuwa wamemtendea mtu jambo jema halafu anafanya kinyume. Nilisoma kitabu kimoja cha Wakenya kimeandikwa Political Betrayal, yaani usaliti wa kisiasa. Yaani mule kuna orodha ya viongozi wanaelezea majuto na masikitiko yao. Wengine wanaeleza kwamba mimi nilimsaidia sana kiongozi fulani kufikia ngazi fulani, lakini mbele ya safari akanigeuka. Ndipo ukatimia ule usemi wa Waswahili, shukurani ya punda ni nini jamani? Ni mateke. Sasa hiyo ni kauli ya kukatisha tamaa kwa mtu ambaye ametendewa jambo ambalo ndilo sivyo, lakini Mungu wetu anatutarajia sisi kuwa na moyo wa shukurani, wa kukumbuka yale aliyotutendea. Lakini pia maana ya nne ni kwamba kumwekea Mungu akiba ni tendo la kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitendo cha kumwabudu. Nakumbuka wakati Ibrahimu anasafiri kwenda kutoa sadaka yake ya kuteketezwa, alikuwa na mtumishi pamoja na kijana wake Isaka. Walipofika kwenye pointi inayokabili mahali ambapo atakwenda kumtoa sadaka mwanaye, Biblia inasema hivi, mzee Ibrahimu akamwambia yule mtumishi kwamba sasa wewe ubaki hapa, mimi na kijana tunaelekea pale kwenda kumwabudu Mungu, utatusubiri hapa. Kumbe Ibrahimu anakwenda kumtoa Isaka sadaka ya kuteketezwa. Na kwa sababu hiyo twaweza kuona ni kwa namna gani unapofanya kitu kwa ajili ya Bwana au unapomwekea Mungu akiba, Mungu anasikia vizuri sana. Tunachukua mfano wa watu wachache katika Biblia hii. Mfano wa kwanza unapatikana Samueli ya kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Kama unaandika, tutasoma habari za mtu anaitwa Elkana. Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza, Biblia inasema tunaanza na mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake aliitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye alijizoeza kuweka akiba mwaka kwa mwaka, akaenda Shilo kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtolea dhabihu ya akiba alizoweka kwa ajili ya Bwana. Na unaona katika tukio hili hapa ndipo tunajifunza habari ya huyu mama anayeitwa Hana, mama ambaye hakuwa na mtoto, akiwa na mahitaji yake katika tukio hilo la kwenda kuabudu na kumtolea Mungu dhabihu kwa akiba alizokuwa anaweka mwaka kwa mwaka. Hapo ndipo huyu mama akapata wakati hata wa kuzungumza mbele ya Mungu shida yake na hitaji alilokuwa nalo, na Mungu akamjibu siku hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaona huyu mzee, ukisoma ile mistari inayoteremka chini, akafanya hivyo yeye mwenyewe pamoja na familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mwaka huu ulipoingia walikaa na kuweka bajeti katika familia zao kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Nyoshe tu mkono kwamba mimi tayari nilipangilia kwa mwaka huu nitafanya hivi. Ya, Mungu akubariki Mama Shaba. Mungu akubariki sana Mama Dennis. Mfano wa ndugu zetu hawa wameweka, yaani unapoweka malengo, unapopanga vitu vyako, hakikisha Mungu ana nafasi yake. Moja ya changamoto za familia za watakatifu wa Mungu tuliookoka ni pale ambapo unaingia mwaka, kwanza unamshukuru Mungu akupa nini? Afya na uzima. Ukipata nafasi unatoka nje usiku wa kupokea mwaka, unapigapiga na madebe na ngoma, unarukaruka, yaani unaupokea nini? Mwaka. Lakini kumbuka, wewe hauishi kwa nafsi yako, unaishi kwa ajili ya nani jamani? Ya Bwana. Kama Bwana amekulinda na amekutunza, amekuweka hai, maana yake bado Mungu ana kazi na wewe. Mungu atusaidie sana. Yaani mtu akipata nafasi ya kuishi kwa Bwana, Mungu amempa nafasi ya kufanya kitu kwa ajili yake, sio kwa ajili yake mwenyewe tu. Sasa changamoto inakujaje? Mtu anaanza kupanga mipango yake, anapanga anakusudia nini kwa wakati huo, na anapokuwa amepanga, kwa bahati mbaya sana anajipangia mambo yake mwenyewe tu. Katika mipango yake hakuna jambo la kumfikiria Mungu hata sehemu ya nukta hii. Yaani mambo ya Mungu yote yanahesabiwa kuwa ni dharura. Unanielewa vizuri? Yaani kama kutatokea changizo kanisani itaitwa ni nini? Dharura. Yaani hakuna mpango maalum uliowekwa ya kwamba katika mwaka huu mimi nitafanya kazi fulani. Mungu atusaidie sana. Mimi nikawaambia familia yangu wakati naendesha shughuli hizi za project zangu za kilimo, nikasema hivi, katika sehemu kubwa ya mapato ya mavuno ya mwaka huu, kazi kubwa ninayokwenda kuifanya au tutakayoifanya kama familia ni kazi ya kimisheni. Kazi ya kimisheni maana yake tutasaidia baadhi ya maeneo mapya kuliko kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia siku ile kwamba moja ya jambo ambalo Mungu amenishangaza ni kwamba katika shamba moja mahali ambapo nimelima, tumelima watu wengi, umezuka ugonjwa wa majani ya mpunga unaofanya mpunga wote kuwa njano. Yaani majani badala ya kuwa na kijani kibichi inakuwa nini jamani? Njano. Ule ni ugonjwa ambao unautoa kwa gharama kubwa ya dawa, na dawa zile nazifahamu, lakini mimi sijazitumia. Lakini jambo la kushangaza, hata katika upaliliaji wa lile shamba yakaota majani ya kawaida tu. Kwa majirani zangu zikaota nyasi ambazo mimi sijawahi kuziona hilo eneo, mpaka nikapigiwa simu na msimamizi wangu kwamba majirani wananiuliza, kwa nini wewe shamba lako haya majani hayaotimo, umetumia dawa gani? Sasa bahati mbaya jirani yangu mmoja akamuuliza jamaa wa eneo hilo, akamkatisha tamaa, akamwambia hivi, usifikiri mchungaji analimaga hivi hivi, alijipanga, muulize vizuri akueleze. Nikapigiwa simu ya kufafanua kujipanga, nimejipangaje? Mimi nimejipanga kwa kumwekea Mungu akiba. Haleluya! Ndivyo nilivyojipanga, nimesema sehemu ya mapato yatakayopatikana hapa, kazi ya umisheni. Na nimeshazungumza eneo ambalo nitafanya ni mikoa ya Lindi huko, mahali ambapo kuna shida kubwa sana. Majuzi nikiwa Moshi tukalazimika kufanya changizo. Mchungaji mmoja ambaye anafanya kazi wilaya ya Newala ameenda kuanza kazi mpya, ana familia na watoto, ana mke.
Yule mchungaji tukapigiwa simu siku hiyo, yuko hoi, hana chakula kwa muda wa siku ngapi? 3. Na sasa namtaarifu kiongozi wetu wa idara ya Injili na Misheni, anasema ninafungasha virago kurudi kwetu Mpanda, maana sasa hapa nitafia porini, hapa hakuna chochote. Mungu alitusaidia hapo hapo, tukachangishana fedha zilizopungua 400,000. Unajua yule ndugu wakati anamtaarifu kwamba unajua tulipopata hizi habari tumejitahidi tahidi, imepatikana shilingi laki kadhaa. Yaani yule ndugu akazungumza kwa sauti ya ufufuo, yaani alikuwa anaongea mnyonge, yaani ule mwitikio wa siku ya pili sauti ikaongezeka nguvu. Jina la Bwana libarikiwe, maana amepewa habari njema, na tukaambizana hizi hela zinatumwa hapa hapa, hakuna cha mchakato, sijui ziende Dar es Salaam ofisi kuu, hapa hapa mtu arushiwe. Mungu atusaidie sana. Sasa nataka nikutie moyo kwamba unapomfikiria Mungu katika mipango yake, yeye pia anakufikiria wewe. Sawa sawa, wapendwa, anakufikiria wewe ni definitely. Kwa nini nyinyi mnachanga michango mikubwa ya harusi kwa watu ambao pengine wamewafanyia mambo mazuri? Yaani unaletewa taarifa fulani ana kamati, unaanza kusema yaani hiyo kamati siachi, hata kama na hali ngumu lazima nifanye nini? Kuna kitu yule mtu kakugusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio ubinadamu. Sasa kwa Mungu ni zaidi. Nimalize kwa kusema yule ndugu akaniambia, yaani majirani wameomba sana uwaambie kwa nini hizo nyasi hazijaota shambani kwako. Mimi nikasema hivi, ni Mungu tu na mimi amenisaidia, wala sijaweka sumu zozote za kuzuia yale majani, na kweli hayajakanyagamo mpaka leo, ile njano haijagusa. Matokeo yake juzi nikapigiwa simu, mpunga umeiva. Jumanne nikaenda kufanya uzinduzi wa kuvuna. Ninavuna, msimamizi wangu analalamikiwa na majirani, wanamwambia hivi, kwa nini mchungaji hakutushauri sisi kulima mbegu kama ya kwake? Mipunga yao inazidi kurefuka kwenda juu, inasitawi bila kuzaa, na ikizaa vimeoza. Ya kwangu sijapiga sumu wala chochote, mpunga ni mweupe, hauhitaji kupepeta. Sio ujanja wala kitu chochote, ni Mungu anahusika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi jana nikamshauri yule msimamizi wangu, nikamwambia hivi, wacha nikutumie picha ya aina ya dawa fulani, angalau hao majirani waokoe mpunga wao, wakanunua hizi dawa wapulize. Tunachotofautiana katika miradi hiyo, wote tumelima, lakini kila mtu ana malengo tofauti. Ni kwamba mimi malengo yangu, Mungu ana hisa ndani ya hayo malengo. Hiyo ndio tofauti. Nataka kukutia moyo mpendwa, hivi jitahidi kumshirikisha Mungu katika mipango yako yote. Usijifikirie wewe mwenyewe peke yako. Unapomfikiria Mungu anafanya kitu cha ajabu. Wewe fikiria, ukafika wakati nimeuguza mgonjwa hapo nyumbani bila bima ya afya, mpaka uchumi wangu ukayumba, nikakosa hela za maji ya kumwagilizia huo mpunga. Ushangae Mungu alivyo wa pekee, mpunga unaelekea kuanza kuathirika, Mungu akatuma upepo ziwani. Uone sayansi ya Mungu. Shamba langu liko mita kama 100 na kitu au 200 hivi kutoka ziwani. Mungu akatuma upepo, ziwa likasukumwa, maji yakaenda mpaka mwisho wa shamba langu yakajaa yote. Ninafika hapo nauliza, ni kitu gani hiki kimetokea? Wananiambia ulikuwa na upepo umesukuma maji mpaka hapo. Mimi nikasema, jameni, huyu Mungu tuna uwezo gani wa kumlipa kwa yale anayotutendea? Hatuna cha kulipa, ila tukimuhusisha yeye atafanya na zaidi. Paulo mtume anasema hivi, Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko hata tuombayo. Wewe unaweza ukaomba upone tumbo, kumbe lililokuwa linauma ni tumbo, lakini kuna ugonjwa mwingine ulishaanza safari bila wewe kuwa na taarifa. Mungu akishuka kukuponya anafagia vyote hata visivyojulikana. Mungu wetu ni Mungu wa neema, hana choyo kama mwanadamu anavyoweza kuwa. Kuweka akiba maana yake ni maneno hayo niliyosema. Lakini mtu wa pili ni Mfalme Daudi ambaye tumesoma sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 6 wa Nyakati. Anasema, mimi hata kama naondoka nimezeeka, kijana wangu bado ndiye anaingia madarakani kutawala, hana uzoefu wa kutosha, lakini ashukuriwe Mungu, mimi nilijiandaa mapema, nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana, maana ni nyumba ya enzi. Alafu Daudi anatofautisha, anasema hivi, kwanza nyumba inayokwenda kujengwa ni nyumba ya nani jamani? Sio ya wanadamu, ni nyumba ya Mungu. Ni furaha iliyoje! Nikamwambia ndugu mmoja kwamba tuna harambee ya kuchangia vyombo, si tulinunuaga vyombo hapa? Nikamshirikisha atuchangie kununua vyombo, akaniambia hivi, mchungaji, mimi nilishastaafu kuchangia vyombo. Nikamuuliza una sababu gani? Akasema hivi, vyombo tukichanga vitamilikiwa na watu wachache. Ana maana ya kwamba ni waimbaji sijui na watu gani. Baadaye anasema hivi, mimi niambie habari ya kujenga kanisa, maana kanisa litabaki la watu wote. Nikasema hii nao ni falsafa mpya. Yaani jamaa anasema mimi nilishabakiza kuchangia ujenzi wa nyumba ya nani tu? Ya Mungu. Sasa nyumba ya Mungu ina heshima ya kipekee, lakini pia vyombo navyo vinafanyaje jamani? Vinahitajika, maana kwenye nyumba ya Mungu pia kulikuwa na vyombo vya thamani. Kikipigwa, hata kama ulikuja kanisani umezubaa, unachangamka au namna gani wapendwa? Unajisikia vizuri. Sasa huyu ni Daudi kafanya hivyo. Mtu wa tatu ni kanisa la Agano Jipya, Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 2. Kanisa la Agano Jipya likaambiwa na Mtume Paulo ni muhimu liweke akiba kwa ajili ya kazi ya Mungu. 16 mstari wa 2 anasema, siku ya kwanza ya juma kila mmoja wenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Haleluya! Kanisa la Agano Jipya tumeagizwa hata sisi kuweka akiba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa ajili ya nini jamani? Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni pana sana. Kazi ya Mungu ina maeneo mengi. Weka akiba kwa ajili ya wajane, weka akiba kwa ajili ya yatima, weka akiba kwa ajili ya wahitaji mbalimbali, weka akiba kwa ajili ya Bwana nyumbani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwa nikiwapa changamoto wapendwa katika nyumba ya Mungu kwamba sisi kama watoto wa Mungu tuliookoka tujitahidi sana kufanya vitu vitakavyoweka alama kwenye ufalme wa Mungu na katika maisha yetu. Mungu anayetupa afya na uzima huu. Bwana asifiwe sana. Jana mimi Mungu akaninusuru na kugongwa na vyombo vya moto viwili, lori pamoja na pikipiki, kwa njia ya ajabu kabisa. Naingia barabarani naona hakuna gari, nimeindicate ninakokwenda, kumbe gari ambayo ilikuwa imenikinga inaelekea upande ambao mimi siendi, mimi naenda mashariki, yenyewe inakwenda magharibi. Kule mbele yake sikuona vizuri, kumbe kuna lori imejiachia inakuja. Mimi nikaingia zangu na nyoka niende mashariki. Upande wa pili kuna pikipiki. Kama unavyojua, baadhi ya madereva wa pikipiki, si wote, usio na statement ya kuwalaumu bodaboda wote, wengine ni waungwana jamii.
Tusigeneralize. Lakini akachomoka mtu wa bodaboda anakuja ubavuni mwangu na anaona kabisa nimeindicate naenda huko. Yule mtu wa lori aliyekuwa ameliachia alifunga breki zake, mimi nikatekewa, nikashindwa nifanyeje, nikakanyaga breki nikatulia pale pale. Yule mtu wa lori akaja akanikwepa, akapita ubavuni mwangu, akaja kusimama usawa wangu, akaniuliza hivi, mzee, kwa nini unataka kusababisha nikuue na mimi uniue? Nikamwambia mimi sijasababisha, isipokuwa ile ni gari uliokuwa unakutana nayo ilinikinga mimi sijakuona. Na kikanuni kwenye senta kubwa, baba yetu, si unafahamu kanuni ya udereva kwenye senta kubwa, mji kama wa Igoma una haki ya kukimbia spidi 60 au 80, si unaendesha 40, 50, 60 kama umeongeza. Lakini jamaa ameliachia spidi kali. Mimi nikamwambia tu, ndugu yangu nisamehe, na Mungu ashukuriwe aliyetuokoa mimi na wewe, hakuna aliyeumia. Sasa kibinadamu unaweza ukafikiria kama Mungu angekuwa anatutoza bili, unafikiri hapo jana mimi ningelipia ngapi? Yaani Mungu akatathmini kwa kukuokoa na tukio la kuumizwa au kupoteza maisha, Mungu atoe invoice, unafikiri zingelipwa ngapi? Niliwahi kuambia hapa siku moja kwamba kipindi cha corona babu mmoja akalazwa kwa muda wa siku 3, alafu akapumulia ile mitungi ya oksijeni michache tu, haikufika hata 10. Tofauti na mchungaji wetu wa Kahama 6 Bet ambaye alimaliza mitungi 16 ya oksijeni ndiye akanusurika. Yule mzee akatumia michache tu kama mitatu hivi. Bili ilipoletwa akapewa invoice ya milioni ngapi? Milioni 5. Yaani yule mzee alipoiona bili ya milioni 5 akaangua kilio. Madaktari na manesi wakakusanyika wakasema, kwa nini hamkumshauri vizuri kwanza juu ya kumpa hii bili, mmemshtukiza. Alipoona wametahayari, yule mzee akawaita akawaambia hivi, msifikiri bili imenichanganya, mimi nalia kwa sababu miaka na umri nilio nao, kama Mungu angeniletea bili ningeilipaje? Hii ya kwenu nimekaa tu siku 3 ni milioni ngapi? Sasa miaka niliyoishi mimi, Mungu akitoa invoice zitakuwa ngapi? Yaani yule mzee hakuwa na tabu na hela, akachomoa milioni 5 akawakabidhi. Ndio wakabaki wanashangaa, kumbe mzee amefikiri kwa kina zaidi upande wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ana mambo mengi yaliyo mema kwa ajili yetu. Kanisa la Mungu linakumbushwa tufanye kuweka akiba kwa ajili ya Bwana. Kila mmoja wetu atambue ya kwamba anapaswa kuwa na kitu kwa ajili ya Mungu, na wakati mwingine si kwa ajili tu ya kuleta sadaka katika nyumba ya Mungu. Itakuwa ni sadaka aidha ya kumwokoa mhitaji mmoja aliye katika shida. Mtu mmoja kule Burundi akapata ajali ya kuvunjika mguu. Kwenye ile ajali, huu mfupa ukagawanyika vipande viwili, chini na juu, halafu ukachomoka nje hivi. Wewe ukiwa hapa Tanzania, tembea uone. Ukiwa hapa Tanzania unaona maisha ni safi tu, unafika hospitali kama ya Bugando hapo unatibiwa, kila kitu kinaenda vizuri, una uwezo unakimbia kinga. Kule Burundi hata huduma za afya ni shida hospitali. Joyce ni mashahidi, ameshaenda Burundi, na wengine hapa hamjafika huko, na baadhi ya watu umefika. Tuna zahanati yetu ndogo tu hapa Kabale mpakani mwa Burundi. Ukifika hapo watu wanatolewa Burundi kuletwa kutibiwa pale, mwingine analetwa amezimia kabisa. Wana hospitali chache, sio kama hapa kwetu. Sasa huyu ndugu akawa ametembezwa kwenye kila hospitali zile za serikali, wanasema sisi hatuna uwezo wa kuunga mfupa kama huu. Baadaye ukafanyika mchakato Mtu mmoja akapiga picha yake akaiweka mtandaoni. Mpendwa mmoja kutoka nchi fulani akaiona ile picha. Yule ndugu ametumia shilingi zake milioni ngapi? Milioni 5, akalipa hizo hela. Huyo ndugu amepelekwa hospitali ya private, na huyu ndugu hakuwa Mkristo. Sasa baada ya kupona na kutibiwa, kutibiwa na kupona, huyu ndugu hakuhitaji kuambiwa Yesu anaokoa. Yaani yeye mwenyewe akauliza, huyu aliyenisaidia ni mtu wa namna gani? Akaambiwa ni mpendwa mmoja anayemcha Mungu kutoka mahali fulani. Huyu bwana ameenda mwenyewe kutafuta kanisa na kuongozwa sala ya toba. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ni muhitaji aliyekuwa na shida tu ya kimwili, lakini kutatuliwa kwa changamoto yake, roho yake iko kwa Mungu. Sasa ameungamanishwa na Mungu. Huko ndiko kumtumikia Mungu, wapendwa. Ni unapoweka akiba yako waweza kusaidia mtu hata wakati mwingine ambaye si mtu wa imani yako, lakini kufanya hivyo kunamfanya Mungu ajulikane kwa utukufu wa jina lake. Lakini mambo gani yanatokea tunapomwekea Mungu akiba na tunapojitoa wakfu kwake kwa kujali kazi yake? Yohana 12:26, Yesu anasema neno gani? Tunapofanya hivyo, maana yake tunakuwa tumemtumikia Mungu kwa ujumla. Na katika Yohana 12 Yesu anazungumza neno gani? Anasema hivi katika ule mstari wa 26, anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atafanyaje jamani? Atamheshimu. Ni jambo dogo jamani kuheshimiwa na Mungu? Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mungu akikuheshimu, wapendwa, anaweza akakufanyia mambo hata usiyoyatarajia. Na ndiyo maana siku moja nikawapa ushuhuda hapa, mjane mmoja akaniita analia machozi, kanisa letu la Kitangini. Nikamuuliza ni shida gani mama, labda una tatizo? Akasema nimekuita tu mchungaji kukueleza kwamba hivi kweli mimi ni wa thamani kiasi hiki, nilale nimesahau kufunga mlango mpaka Mungu aniite kwa sauti kwamba fulani, amka, umesahau kufunga nini mlango. Huyu mama ni mjane na yuko pale, nyumba yake iko Green View pale karibu na barabara kabisa. Amejilalia ka usingizi, anadunda usingizi mpaka saa 8, ndipo sauti inamuita, fulani, amuka, nenda kafunge nini. Anaangaza macho, hakuna mtu nje, hakuna mtu ndani. Baadaye ndiye anakumbuka huyu atakuwa ni malaika, maana Biblia inasema watakatifu wake Mungu huwa wanatumiwa nani? Malaika, wanafanya kituo nyumbani kwao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikawaambia siku ile ndugu yangu mmoja aliyeniendesha na gari akiwa anasinzia, baada ya kuwa tumefika salama, nilimsifu kwa kumwambia hivi, ndugu yangu, endelea kumtumikia Mungu. Sasa nimeelewa ya kwamba wewe unatembea na jeshi la malaika. Maana kusema kweli, mimi kama binadamu sikio nilijitahidi, jamaa anaendesha tena sio spidi ya 60 wala 80, anakanyaga 120, gari natembea, alafu nastukia tu mzee wa watu anakoroma na gari linakwenda, unaamsha mzee, unasinzia, mkienda dakika 5 haamuki, anaanza kusinzia na gari ameikanyaga, mguu hausahau kukanyaga, gari inatembea. Mungu aliponiona nimefadhaika sana, akanitupia usingizi mzito na mimi nikasinzia, nikapata lifti, nikapumzika na shida hizo. Nilikwenda kuamka, jamaa ameshaamka, anaendesha vizuri. Hapo ndipo nikaelewa Huyu jamaa anatembea na kikosi cha malaika wengi. Tukafika salama. Na alikuwa amepitia tukio siku moja, ameenda kituo cha kunywa mafuta, anajaza gari kwa sababu ya kuchoka, halafu akasinzia pale pale. Wauza mafuta wakajua ameshafariki huyu, wakaita polisi. Polisi wakaja kumwamsha, ndugu, unafanya nini hapa? Amsha, amsha na wewe. Nilipoangalia siri ya huyu jamaa, nilipomuuliza hivi unafanyaje kazi zako? Akaniambia, mchungaji, wakati mwingine mimi silali masaa ya kutosha usiku. Kwa mfano, siku nilipotembelea kwake, nilipolala kwake, tulikula chakula vizuri usiku, kumbe mwenzangu saa 5 akaamshwa, akaenda kupiga kazi mpaka saa 10 usiku, anakuja kurudi kulala. Tunaamka asubuhi, tunaenda kanisani, ndio tunaenda kuendelea na safari. Matokeo yake anasinzia. Nikampeleleza, unafanyaje kazi zako? Anasema nafanya kazi, nalala masaa machache, wakati mwingine mawili au saa moja. Nikamuuliza, na hela zako hizo unazifanyia nini? Akasema hivi, kwa wiki nina uwezo wa kupata dola 2,000 mpaka 3,000, lakini kila wiki lazima nitumie dola 1,500 mpaka 2,000 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ana kazi ya kuanzisha makanisa mapya, anaenda mahali unakuta wakati mwingine anapanda ndege kwa dola 800, akifika huko ajilipie hoteli kwa dola 100, alipie eneo la kufanya ibada kwa dola labda 200, halafu wale na chakula, aingie kanisani aendeshe ibada labda peke yake, atoe na sadaka na fungu la 10 peke yake, anarudi kupanda ndege tena. Leo hii amefaulu kuanzisha makanisa katika majimbo matatu ya Marekani. Nikamwambia ndio maana unaendesha gari hata umesinzia, hauna mgogoro, maana Mungu unayomfanyia na yeye anahusika upande wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu anatulinda na anatutunza kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo Mungu anatuheshimu tukimtumikia, lakini si hivyo tu, Mungu anabeba dhamana ya usalama wetu wote. Mwanzo 31:29. Mungu anabeba dhamana ya usalama wetu wote. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31 na huo mstari wa 29, kuna mtu anagombana na mpendwa mmoja hapa, anamwambia maneno haya katika 31. Kuna mtu amepata, tusomee 29, anasema hivi: ninao uwezo mikononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la nini jamani, wala la shari. Adui anamtamkia wazi huyu ndugu ya kwamba nilivyokupata hapa, nina uwezo wa kukufanya lolote linaloweza kufanyika, lakini ni Mungu tu ameniagiza nisijaribu kufanya lolote juu yako. Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu mpendwa, hebu jitahidi kumwekea Mungu akiba kila inapoitwa leo, mwaka hadi mwaka, uwe na mambo ambayo utayafanya kwa ajili ya Bwana. Usisubiri kupangiwa kanisani, wewe ufanye hata kimya kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Popote pale, hata ukifanya mahali popote pale, Mungu anaona. Usingoje mpaka watu waone. Mungu anajua kuliko wanadamu wanavyojua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe fanya, utaushangaa wema wa Mungu, kwa sababu imeandikwa katika Mithali ya kwamba amhurumiaye hata masikini anakuwa amemkopesha nani jamani? Anakuwa amemkopesha Mungu. Na mimi nikusaidie mpendwa, Hebu wakati mwingine jifunze kusaidia hata watu wenye shida kabisa, watu ambao hata huwajui na hautegemei siku moja wakurudishie chochote. Msaidie tu. Wewe fanya ili mradi unamuona mtu ana nini, ana shida. Siku moja mimi nimesafiri kutoka Busese, kutoka Runzewe usiku saa 6 ndio napata gari Geita. Nafika Busisi hapa, tuko na mama mmoja kwenye gari analia njia nzima mpaka tunafika Busisi pale. Anasema hivi, hata hela ya kuvuka sina. Nikamuuliza, una shida gani mama, nimekuona unalia toka huko. Anasema nimefiwa na mama yangu hapa nilipo na wahi mazishi, nimetokea Muganza kuja sijui wapi, wakanifaulisha, wamechukua nauli yangu yote. Sikuwa na la kusema, nikampa hela yule mama za kumtosha kufika mpaka Anasa anapokwenda, na mimi nikanyosha kuja zangu hapa Mwanza. Mimi nakwambia, siku moja nikiwa Nairobi kwenye ofisi za mabasi fulani, nikajikuta hela yangu fulani imepungua kwenye kiwango cha nauli. Nataka kukuhakikishia kwamba Mungu sio dhalimu. Nililipiwa hela na mtu ambaye hata sijamuomba, niko dirishani pale, nataka kujieleza kwamba nimepungukiwa hivi na hivi. Akachomoka mtu pembeni akasema, mzee, nauli yako kutoka hapa mpaka Isebania ni ngapi? Nikasema ni 1000. Mpeni tiketi huyu mzee aende zake salama. Nikamcheki, naweza kufahamu taarifa zako ili nikifika nyumbani kurudishia hela? Akasema usijali wala usinifuatilie. Tukaachana salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka kukutia moyo, upatapo neema, fanya kitu kwa ajili ya mhitaji mmoja ambaye Mungu atamweka mbele yako. Utauona wema wa Bwana kwa namna ya pekee. Mungu wetu ni wa ajabu. Lakini sivyo tu, Mungu anathibitisha ni kweli tunamcha yeye. Mwanzo 22 mstari wa 12. Maana ya kumwogopa Mungu si kwa sababu kuna watu wanakuona, si kwa sababu kuna watu wanakuangalia. Hata ukiwa peke yako, fanya jambo, Mungu atatambua kwamba ni kweli unamcha. Anamwambia Ibrahimu katika huu mstari Mwanzo 22 na huu mstari wa 12, neno la Mungu linasema, akasema, usimnyoshee kijana wako mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha nani jamani? Mungu, kwa kuwa hukunizuia mwanao wa pekee. Ibrahimu anatamkiwa na Mungu ya kwamba sasa nimetambua ya kwamba unanicha mimi. Wapendwa katika Bwana, tumche Bwana kwa kuweka akiba zetu na kumfanyia yeye kitu na kuwafanyia watu wengine yale yanayowezekana ndani ya uwezo wetu, bila kujali watatushukuru, bila kujali watatulipa nini, bila kujali wanatufahamu, na bila kujali ya kwamba siku moja watakufanyia jambo jema. Wewe fanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Yesu akatushauri katika Agano Jipya akasema hivi, hata unapokuwa na nafasi ya kualika watu kwenye chakula, usiwaalike tu aina ya watu ambao siku moja nao watafanyaje? Watakualika wewe. Maana yake utakuwa umelipwa kila kitu ulichofanya. Lakini wakati mwingine pata watu ambao utawafanyia mema, hawana cha kukulipa, ila Mungu atachukua nini? Atachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atachukua nafasi kwa namna ya pekee. Nataka nikuambie, ukifanya hivyo, Mungu huyu ataendelea kufanya vile ambavyo wewe hujategemea na hujatarajia. Mimi nataka nikutie moyo. Huyu baba Abishai ni mashahidi, shemasi wetu baba Abishai. Mwaka juzi Mungu mimi akanishangaza kwa jambo moja ambalo haliingia akilini kikawaida.
Tulipokuwa tunapata mafuriko kule kwenye mashamba yetu, ulishaona wapi maji yanapewa mpaka yakapita nyumba yangu, yanatoka ziwani, yana ziara ya kwenda kuzivamia nyumba zilizoko juu ya nyumba yangu, yakapita pembeni kama mita 5 hivi. Huyu mzee yuko anaangalia mizigo yangu ndani ya nyumba, kuna magunia 70 na nimeshatoa magunia 90. Maji hayo yakapita jioni moja, hayo yakaenda mpaka juu huko, yakaziangamiza nyumba za watu, wakaenda kwenye upangaji. Mimi nikasikia moyoni usiku ule, kesho katoe mpunga wako. Nikaenda nikalipa gharama kubwa kwa bajaji, nikasomba mpunga. Namaliza kufikia saa 5 napigiwa simu, aisee, yale maji yamegeuza mwelekeo, yamerudi. Sasa hivi ndani ya nyumba yako yanafika magotini. Huyo Mungu twaweza kumfanyia sayansi hadi ya kuelekeza maji asitugonge, si kwa neema yake na ulinzi wake tu. Nikamwambia Baba Bishai ya kwamba huyu Mungu ametuhurumia. Na siku moja nikamwambia mke wangu hivi, huu mpunga haukuwa kwa kwetu, Mungu alikuwa na uwezo wa kuutwaa kupitia mafuriko. Nikamwambia twende leo tukakoboe gunia za kutosha ili tumpatie Mungu kwa njia ya kuwapa watu wengine sadaka. Na tukafanya hivyo kwa neema ya Mungu. Mungu hata hivyo, mwaka jana niliwaambia mimi sikulima, Mungu alinipa mpunga kwa njia ya viboko wawili tu, wakala shamba la mtu mpaka likaisha. Alafu yule mtu akaona mchungaji ndiye wa kuhurumia wenye shida, eti akanifuata ananiuzia mpunga ulioliwa na kiboko. Nikauziwa kwa laki milioni 1, nikampelekea kijana akasimamia mapatano, akaushusha bei mpaka 800,000, akamlipa. Nikaletewa mpunga ulioliwa na kiboko. Sasa yule aliyenishauri kununua ananiambia hivi, mchungaji, maana nilikataa kabisa, mimi siwezi kununua mpunga umeliwa kuanzia juu mpaka kwenye shina, umerudi chini uweze kuona. Yule jamaa akanikumbusha hivi, mchungaji, nunua huu mpunga, maana wewe ni mtumishi wa Mungu, utakapoununua utaomba Mungu hata viboko watahama. Nikaulipia. Nimemaliza kuulipia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, maaskari gemu wakaja kuja kuinda wale viboko, na nyumba yangu ndiyo ikawa kambi yao ya kujitetea viboko wakiwakimbiza. Wakawavizia, wakawapiga risasi wote. Aise, tulitokewa na ndoo ya nyama ya kilo 20 ya zawadi ya nyumba yetu kuwa eneo la ulinzi wa maaskari gemu, tukaletewa zawadi, viboko wakafa. Walipokufa tu viboko, tukatia maji kwenye ule mpunga, tukapalilia, mpunga ukanyanyuka usivyotarajia. Siku ninaitiwa gunia 30, sikuamini macho yangu kwamba ndio ulioliwa na kiboko. Jamani, Mungu anaweza. Hebu sisi tumtumikie tu kwa moyo na kwa bidii, maana yeye yuko kazini wakati wote, wala tusimtilie shaka. Ana uwezo wa kufanya mambo hata yale tusiyoyatarajia kwa namna ya pekee. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Mungu wetu ni mwema, ambaye hata asubuhi ya leo ametupa kibali tuwepo mbele zake ili tuje tumwabudu na tumtukuze yeye kwa neema yake na wema na fadhili zake za ajabu. Kumbuka kujizoeza kumwekea Mungu akiba hata katika mipango na malengo unayojiwekea. Mungu awe namba moja. Weka akiba kwa ajili yake na mfikirie yeye. Yeye anasema katika waraka wa kwanza wa Petro 5:7 ya kwamba yeye hujishughulisha na mambo yetu. Tunapomtwika yeye fadhaa zetu, yeye anajishughulisha na mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa mbele za Bwana, hebu tafakari mambo yapi ambayo unahisi ya kwamba katika maisha yako Ni kama Mungu hayaoni. Fikra za kibinadamu zimekupelekea kufikiri labda ya kwamba Mungu amenisahau, ndio maana nimepita kwenye changamoto hii na hii na hii, labda haangalii, hajali. Hapana, wakati mwingine ameruhusu changamoto hiyo itokee tu ili akufundishe ukuu wake na nguvu zake. Hebu mchana wa leo tunapokuwepo mbele za Mungu, tafakari wema wake Bwana na fadhili zake za ajabu, kwa kuwa yeye ni Mungu afanyaye mambo makubwa. Tafakari juu ya kumfikiria yeye kwanza kabla ya mambo yako. Yeye pia atakufikiria kwanza, maana yake atakupa kipaumbele. Hebu tupate wakati wa kwenda mbele za Mungu, umwambie Mungu, e Bwana, unifundishe kukutanguliza wewe kwanza katika mambo yako, katika kazi yako, katika huduma yako. Mungu apate nafasi ya kwanza daima, siku zote, muone wema wake na fadhili zake. Tukiwa mbele za Bwana asubuhi ya leo, mwinulie Mungu sauti ya kumshirikisha na kumwambia uko hapa leo, ni jambo gani ambalo limekulemea nafsini mwako? Ni Mungu atukumbukaye nyakati zote, wala yeye hawezi kutusahau. Anataka kukusaidia na kukutia nguvu. Ndiyo maana wema wake hata sasa upo pamoja nasi katikati yetu. Hebu pata nafasi ya kutafakari neema ya Mungu iliyo ya ajabu juu yako na fadhili zake ambazo hazina kipimo wala kikomo. Tukiwa mbele za Bwana, tuimbe wimbo huu. Tunapoimba wimbo huu, pata nafasi ya kumwambia Mungu, nifundishe kukupa nafasi ya kwanza, nijalie katika mipango yangu yote kukuwekea wewe akiba. Glory to you, Lord. Maji ya uzima hububujika moyoni, Roho Mtakatifu uniongoze katika shida zote za moyo wangu, tabu na masumbuko naleta kwako, tabu na masumbuko naleta kwako. Mwite Yesu, sema Yesu, haleluya. Mwite Baba.
Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, wewe ambaye umetuleta mahali hapa siku ya leo. Unataka Bwana tujifunze kukuwekea wewe akiba, akiba kwa ajili ya kazi yako, akiba kwa ajili ya wahitaji, akiba kwa ajili ya yatima na wajane. Wewe ambaye umetuwekea akiba nyingi kwa ajili ya mahitaji yetu kila siku, ndani ya stoo yako kuna hazina za kila aina, ili kutuhurumia na kutuokoa kwa jina lako. Wewe ni Mungu wa ajabu, neema yako ni ya pekee, uweza wako ni wa pekee, na mamlaka yako ni ya ajabu. Bwana, usaidie kila mmoja wetu kujitoa kwa ajili yako, kukuwekea wewe akiba, maana unayo mambo mema kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana wetu na Mwokozi tunaomba. Haleluya. Mungu ambaye tunahimizana kumwekea akiba, yeye ana akiba kwa ajili yetu, akiba za kila aina, akiba za uponyaji, akiba kwa ajili ya mahitaji yetu mbalimbali, akiba ya furaha ya kweli, akiba ya uzima. Na yeye asubuhi ya leo katika hazina zake anayo kila akiba iliyo njema kwa ajili ya kukusaidia. Tukiwa katika uwepo wa Mungu, unaweza kufika hapa mbele tuombe. Ni katika akiba ipi unahitaji msaada? Akiba ya afya, Yesu anayo kwa ajili yako. Akiba ya furaha, Yesu anayo kwa ajili yako. Akiba ya nguvu zake, Yesu anayo kwa ajili yako. Akiba ya mahitaji uliyo nayo, majibu yanatoka kwake. Touch my body, touch my soul, touch my spirit and make me whole. Oh, touch it, touch my body, hallelujah, touch my soul, touch my spirit and make me hallelujah. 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 Kama unaumwa, naomba uweke mkono wako mahali unapoumwa, tunapokwenda kuliitia jina la Bwana. Na kama una mahitaji ya kiroho, unaweza ukaweka mkono wako wa kushoto kifuani na wa kulia uinue juu, tunakwenda kuomba. Jehova Shama, Jehova Rafa, anza kuliitia jina la Bwana. Wewe ni Mungu uonaye hadi sirini. Wewe Bwana ujuaye mambo ya kila mmoja ya wagonjwa katika asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako ya uponyaji na nguvu zako za kufungua waliofungwa zishuke mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu. Mwangalie mama huyu, shida na mizigo aliyo nayo Bwana, ukamtue kwa damu yako ya agano, damu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu ikuguse kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukumbuke uhitaji wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kutana na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kutana na uhitaji wako katika jina la Yesu. Gusa afya ya mama huyu Bwana, gusa maisha ya dada huyu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa Bwana uwaponye, Ninaamuru nguvu za giza, nguvu za uonevu zinazoweza kuwepo katikati ya watu wako Bwana, tunazivunja na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ujitukuze juu ya watu wako